Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Wa bisanadi muttasil ila al-imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa rabbuka al-ghafuru dhur rahmah law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahumul 'adhab bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Sadaqallahu al-azim. Tuendelea na Suratul Kahfi, tuko aya ya 58. Huko nyuma tushasikia kisa cha Ashabul Kahfi, pia tumesikia kisa cha yule jamaa mwenye bustani na kisa cha Iblis laanahu Allahu. Na sasa leo tunaingia katika kisa cha Nabiullahi Musa na Sayyidina Al-Khidri ala nabina wa alayhima afdalu salati wassalam. Mwenyezi Mungu anasema wa rabbuka al-ghafur, na Bwana wako ni msamehevu. Mwenyezi Mungu hiyo ndio sifa yake. Mwenyezi Mungu yeye ni msamehevu mno, tena al-Ghafur ismu mubalagha, msamehevu mno. Dhur rahma, tena mwenye sikitiko. Sifa zote mbili hizi ni kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, anakasema Mwenyezi Mungu la yuakhidhuhum, lau anawapatiliza Mwenyezi Mungu, yani kuwapatiliza maana yake kuwaadhibu, fi dunia, katika dunia, bima kasabu, kwa kile walichokichuma, la'ajjala lahumul adhab, Mwenyezi Mungu angewafanyia haraka adhabu. Tazama huruma Mwenyezi Mungu, watu wanafanya kufuru hapa ardhini. Sasa anasema lau angekuwa Mwenyezi Mungu anawapatiliza hawa jamaa wanaofanya maovu duniani kwa kile walichokichuma, la'ajjala lahumul adhab, angewafanyia haraka adhabu kuadhibu. Bal lahum maw'idun, lakini wanayo wao ahadi, siku hiyo zama, nayo ni siku ya Kiyama, wanayo wao, wala hawana namna kukengeuka wakaihepa siku kama hiyo. Ipo hiyo siku ya Kiyama. Lan yajidu min dunihi, hawatokuta. Lan yajidu, hawatokuta min duni, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, mauila, pa kukimbilia na kutegemea hakuna, ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Hawana njia nyingine asema kwamba sikutane na Mungu, watakutana tu na Mungu. Wa rabbukal ghafur, na Bwana wako au Mola wako ni msamehevu mno, dhur rahma, mwenye sikitiko. Naam, lau yuakhidhuhum, lau anawapatiliza, maana kwa kuwaadhibu, fi dunia, katika hii dunia, lau anawaadhibu, anawapatiliza kwa kuwaadhibu, la ajjala bima kasabu, kwa kile walichokichuma, la ajjala lahum aladhab, lau anataka kuwapatiliza basi angewafanya haraka kama walivyokuwa wanachuma maovu, Mwenyezi Mungu achelewesha akawalipa hapo kwa hapo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema bal lahum maw'idun, bali wana wao siku hiyo ya Kiyama ndio mauidu yenyewe. Aliposema qawlu la'ajjala lahum al'adhab, ay almustasalu lahum, adhabu ambayo itakuwa haiwachi na waandama baada hii baada hii, kwa mujibu wa makosa yao waliochuma. Na Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu hadhulumu waja wake.
Qawluhu wa huwa yawm al-qiyama, nayo ni siku ya kiyama hiyo. Bal lahum maw'idun wa huwa yawmul qiyama, nayo ni siku ya kiyama. Maw'idu yenyewe ni hiyo siku ya kiyama. Kiaga manake ahadi waliwekewa hiyo. Lan yajidu, hawatopata. La ni harfu nafi wa nasbin wa istiqbal, harfu inakanya inakataa, kisha inaifanya mudhari yake kuwa ina nasba, mansubu, kisha inaleta kwa maana ya mbele. Lan yajidu, hawatopata, maana unakatishwa tamaa kabisa. Lan yajidu min duni, hawatompata sio kwa Mwenyezi Mungu, mauila, pa kukimbilia na kutegemea, maljaa. Wa tilka alqura, hatopata make mauilan. Anasema yawm alqiyama, ashara bidhalika ila anna almurada bilmaw'idi alzamanu almuaddu lahum, ni zama makusudio hiyo almaw'id iliyotajwa hapa. Bal lahum maw'idun, hii maw'idu wa huwa yawm alqiyama, nayo ni siku ya kiyama. Hii muradi yake nini? Anna almurada bilmaw'idi alzaman, ni zama, almuaddu lahum, ambayo imeandaliwa kwa wao. Wayasihu an yurada bihi almakan, na pia inasihi kwa maana makani, akhira. Mfahamu eh? Naam. Lan yajidu min dunihi, hawatokutana min duni, pasina ya ay aladhab, hawezi kukutana kwamba wasikutane na adhabu, adhabu watakutana nayo. Lan yajidu min dunihi, manake bal lahum lan yajidu, hawatokuta isipokuwa hiyo adhabu fi dunia, katika naam, min duni, isipokuwa hiyo adhabu. Maana fasiri hapa yani lan yajidu min duni ay aladhab, hawatopata isipokuwa watakutana na hiyo hiyo adhabu. Naam, mauila, hawatopata pale pa kukimbilia wakaihepa hiyo adhabu. Wa tilka alqura, na mauila kasema maljaa, kwa maana marejeo, almarja, marji pale pa kurejea, min waala yailu ay rajaa, wa yuqalu lilmalja'i aidan, pia inaitwa kwa maana malja, yuqalu wa ala fulanu ila fulan idha laja ilayhi, maana kimbilia na kumtegemea. Wal maana, na maana lan yajidu, hawatopata ghaira aladhab, hakuna atachokutana nacho isipokuwa adhabu inawasubiri mbele yao. Maljaa yaltajiuna ilayhi, ndio itakuwa makimbilio hapo ambayo watakimbilia kukimbilia hiyo adhabu. Na hii kinayatun, ni kinaya mafumbo, an adami khulusihim minhu, kwamba wanakatishwa tamaa kwamba kukosekana kuokoka kwao na hiyo adhabu, haiwezekani kuokoka, adhabu ipo inawasubiri. Naudhu billahi min dhalik. Wa tilka alqura ahlaknahum, maanake ahluha, hao ndio watu wa vitongoji, sisi tumewaangamiza. Ahlaknahum wa tilka alqura, maanake ahluha, hao ndio watu wa vitongoji. Maanake ahlaknahum, tumewaangamiza. Kapiga mfano kaadin wa thamuda wa ghairihima, kama qaumu Ad, watu wa Nabii Hud, wa Thamud, na watu wa Nabii Saleh, wa ghairihima, na wengine kama kina Firaun na Qarun na Haman. Ahlaknahum, tumewaangamiza lamma dhalamu, wakati walipokuwa wamedhulumu. Waja'alna limuhlikihim, na tukajalia kuangamiza kwao. Waja'alna limuhlikihim, na tukajalia kuangamiza kwao. Kiraa kimoja tu eh. Pia waja'alna limahlikihim, na tukajalia kuangamia kwao. Limuhlikim ihlakim, kuangamiza. Ahlaka yuhliku ihlakan, ameangamiza, anaangamiza, ihlakan kuangamiza. Hii masdari ihlaki, umeona liihlakim. Waja'alna limuhlikim, ukisema limuhlikim maana na tumejalia kule kuangamiza kwao, kuangamiza wao. Hii masdari ya ahlaka kuangamiza wao. Wa fi qira'ati, na katika qiraa bifathi mimi ay lihalakim, na tukajalia kule kuangamia kwao. Halaka ya haliku halaka, mafahamu pia kuangamia, halakan halakan kuangamia. Basi ndio hii ima waja'alna limuhlikihim, na tukajalia kule kuangamiza wao, kuangamiza wao. Wa fi qira'ati bifathi mim ay lihalakim, tukajalia kule kuangamia kwao. Tofauti mezona za Mauida kwamba ndio mauidi, kama maana nyuma kule, ndio pahala kuna wakati maalum umewekewa. Akapiga mfano humu, anasema watilka alqura, na hivyo vitongoji, maana na hao watu wa vitongoji, ay ahluha, watu wa vitongoji, kaadin, kama watu wa kaumu Adi, watu wa Nabii Hud, wa Thamuda, na watu wa Nabii Saleh, wa ghairihim, na wengineo. Ahlaknahum, tumewaangamiza, lamma dhalamu, wakati walipodhulumu, yani kafaru, zama walipokufuru. Waja'alna limuhlikihim, na tukajalia kule kuangamiza wao, tukajalia kule kuangamiza wao, au limahalikim, na tukajalia kule kuangamia kwao. Sawa, mauida ndio mauidi tumeweka kwamba lazima litawapata jambo hili, hawana namna kulikimbia. Qawluhu ay ahluha, ashara bidhalika, ameashiria hilo, ila anna alkalama ala hadfi mudaf, maneno haya yalikuwa yameondoshwa mudaf, na mudaf yenyewe ndio hiyo ahlu, na hiyo ahluha ndio mudaf ilayhi. Haya, ahlaknahum, qawluhu ahlaknahum ay fi dunya, katika dunia, kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, minhum man arsalna alayhi hasiba. Mwenyezi Mungu atangulia kusema wa kullan akhadhnahum wa kullan akhadhna bidhanbihi, na wote tumewapatiliza, tumewadhibu kwa dhambi zake, kila mmoja kwa dhambi zake. Faminhum man arsala ilayhi hasiba, katika watu hao tuliwaadhibu, tumewapelekea upepo, upepo ambao umechukua na vijiwe vidogo vidogo kama changarawe, kuwatupia sampuli ya adhabu hiyo, na hapo hapo watu kufa. Hao waliopelekewa ni watu wa Thamud, watu ambao walisema man ashaddu minna quwa, nani hasa mwenye nguvu kuliko sisi? Wamejitapa na kujinata, wao ndio wenye nguvu, na walikuwa wakijenga kwenye majabali kwa kutumia mikono, sio sasa hivi kuna vijiko, mna karatapila, sijui mna mitarimbo. Mikono yao ndio ilikuwa inajenga majabali. Walipewa nguvu mpaka wakajiona kwamba wao ndio wenye nguvu, hakuna mwingine. Basi Mwenyezi Mungu aliwapelekea upepo tu, wakapinduka chini wote kama vigogo vya mtende, kama Qur'an inavyosema. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, katika hao wako ambao tumewapelekea upepo. Wa minhum man khasafna, wa minhum man akhadhathu as-sayha, wa minhum man akhadhathu as-sayha, na katika hao kuna ambao umachukua upepo, nini, kelele. Katuma Nabiullah nani Sayyidina Jibril alayhi salam, anapiga ukelele mmoja tu, sauti ya ukelele, wote wameanguka chini na kutaa, wote wapatika chini na kufa. Na watu walikuwa na nguvu zao. Hao ni kaumu gani? Kaumu Adi. Wamepeleka ukelele tu basi, kelele. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu kama hizo. Kelele tu imewatupa watu chini, wote wamekufa mbali. Hizo ndo katika hasira za Mwenyezi Mungu. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh, katika hao kuna ambao wamedidimiziwa ardhi, wamedidimizwa ndani ya ardhi, kama Qarun, yeye na nyumba yake na mali yake, live kabisa, watu wanaona ayana, huyu mtu huyo anadidimia na kwenda zake ardhini na mali yake. Wale walikuwa wametamani ule utajiri alikuwa nao, kila mmoja akasema do, ya leti mimi sijaomba kupata hali kama ya huyu Qarun. Hizo ndo adhabu. Wa minhum man aghraqna, na katika hao kuna ambao sisi tumewagharikisha kama Firauni na watu wake. Wama kana Allahu wama asema Mwenyezi Mungu, wama kana liyadhulima, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao wenyewe nafsi zao ndio wamezidhulumu, ndio Mwenyezi Mungu akapelekea kuadhibu namna hiyo. Na hii mifano imepigwa sio kwamba basi ndio imekwisha. Mwenyezi Mungu anaweza kufanya wakati wote matokeo yote haya anaweza kufanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu umma huu kwa urahamu kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umma huu unafanya madhambi makubwa makubwa tofauti tofauti, yote yaliyopita nyuma madhambi haya yapo sasa. Kuna watu sasa hapa duniani wanajifanya na nguvu wa mahodari mpaka afikia hata kaburi kwamba wao wanasema wanafanya kile wanachokitaka kitakuwa, wasichokitaka haki wako watu wao sasa. Kuna watu wanafanya haya waliofanya Firauni, wanataka waabudiwe wao. Kuna watu wanafanya mambo ambayo alikuwa akiyakataza Nabii Shuaib watu wake kupunguza kwenye mezani. Kuna watu wanapunguza mezani. Kuna watu wanafanya mambo ya Nabii Lut, mambo ya liwati wanafanya. Kuna watu wanafanya makosa ambayo ya umma zilizopita. Umma huu sasa hivi umebeba makosa kama, lakini Mwenyezi Mungu kaurahamu umma huu kwa sababu ya Mtume sallam. Mtume akaomba umma huu usije ukapatilizwa, na tumekuwa nafasi ya kurudi kuleta toba, kuleta istighfari. Tumekuwa vitu vingine ambavyo vya kufutia madhambi yetu bila sisi wenyewe kujua mambo mengi.
Mtu kutoka nyumbani akaja msikitini, Mwenyezi Mungu afuta dhambi zake kwa zile hatua zake. Mtu kukaa msikitini akawa anasubiri swala afutwa dhambi zake bila kujua kwamba anafutwa dhambi. Baada ya kuswali ukabaki pale pale, malaika wapo wanakuombea dua, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Hizo zote umewekewa umma huu, na mengi basi makubwa kuliko haya. Hayo ambayo ndio kutufanya sisi tunusurike na adhabu za Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu aweza kuadhibu umma huu, isiwe kisababu kubwa ati mtu akajinata kwa sababu ya mtume sisi hatuwezi kuadhibiwa, au kwa sababu kadha kadha mtu akajiona kwamba hawezi kuadhibiwa. Alipokuwa amewaadhibu wale watu waliofanya mambo ya liwati, Mwenyezi Mungu akasema ma dhalika lidhalimina bibaid, adhabu kama hii ambao wale wamechukuliwa vitongoji vile, vitongoji si vingapi, vikapelekwa juu kwa angani, kisha vikageuzwa vikafudukizwa, alafu vikavurumishwa, mfahamu waliokuwemo wasiokuwa, mpaka wanyama waliokuwa hawana makosa. Hasira zake Mwenyezi Mungu kawaadhibu mrefu. Akasema adhabu kama hii haikukalia mbali kwa watu madhalimu. Lakini alhamdulillah toka tukio hilo hatujasikia pahala kama kumedidimizwa, lakini mitaani inatokea tunaiona na tunasikia. Sababu ni vituko kama hivi. Tena watu wajipurukusha, wajifanya hawaelewi nini kimetokea, japo kwamba kumetangaziwa patatokea kitu kadha kadha, na kikatokea kweli na kikaathiri. Kuna pahala miji imekwenda na maji, tumeona tsunami ilipopita, tumeona vilipopita gono ile kule Omani, tumeona hivi karibuni Imarati ilipopita. Zile zote ni ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Sasa watu wakifanya kwamba hawaelewi, hali ya hewa imebadilika, basi waendelee kushika hivyo kwamba hali ya hewa imebadilika, lakini ghadhabu za Mwenyezi Mungu zinakuja kwa namna ambayo watu hawawezi kutambua. Huyu tuliomfanyia hauli leo Ustadh Muhammad Abeid rahmatullah alayhi alikuwa anasema kibati cha Mungu hakina mtakaso. Yaani adhabu ya Mwenyezi Mungu ikija haiji ukawa unasikia sasa kwamba inakuja adhabu. Kimya kimya tu, ghafla mtu hayuko. Hizo ndo ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa Mwenyezi Mungu hajawadhulumu, isipokuwa wenyewe wamejidhulumu nafsi zao. Naam. Kwa hivyo hapo kuna kiraa cha kusema waja'alna limuhlikihim, waja'alna limuhlakihim, sio limuhlikihim, waja'alna limuhlakihim, na kuna waja'alna limahlakihim, na kataja humu ndani anasema wa hiya sab'iyatu aidan wa tahtaha qira'atani fathu lami wa kasriha famajmu'u alqira'atu sab'iyya thalathatu. Katika vile qira'atu viko vitatu katika hii wajanna limuhlikihim, wajanna limuhlakihim, wajanna limahlakihim. Sasa hapa anasema hivi thalatha dhammu almimi ma'a fathi lami limuhlakihim wa fathi almimi ma'a fathi lami mahlaki mahala, alafu kuna wakasriha mahalikihim, mfahamu eh? Wajalna limuhlakihim kiraa cha kwanza, wajalna limahlakihim kiraa cha pili, wajalna limahlikihim, mfahamu eh? Kiraa vitatu. Msikia mtu anasoma usije kumwambia mbona unakosea bwana, kiraa kipo. Basi wajalna limuhlakihim mau'ida, ay liihlakihim, tukajalia kule kuangamiza wao, au limahlakihim au limalikihim, manake lihalakihim, tukajalia kule kuangamia kwao. Mauida ndio mauida, kama mauida mwanzo kwamba imewekwa wakati maalum, ikifika wataangamizwa tu. Akaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qala Musa lifatahu, kumbuka aliposema Musa kumwambia kijana wake, la abrahu, siwachi kuwa na kwenda, hata ablugha majma albaharaini, mpaka nifike hapo pahala kwenye mkusanyiko wa bahari mbili, yani makutano ya bahari mbili, au amdhiya hukuba, au siwachi kwenda hata ipite hata zama ndefu, lakini mimi nifike hapo kwenye lengo langu ninapopataka. Aya imekwisha hapo. Naam. Wadhkur, manake wao anasema wadhkur, kumbuka, idh qala Musa, aliposema Musa, huwa ibnu Imran, Nabiullahi Musa ibnu Imran, huyu ni nabii tena ni rasul, kapelekwa kwa watu na akashushiwa kitabu Kitabu chake ni cha Taurati, kama alivyosema mwenye Akida Tulawame, Tauratu Musa bilhuda tanziluha. Hii Taurati kashushwa Musa, Nabii Musa alayhi salam, akasema arba'atu min kutubi tafsiluha Tauratu Musa bilhuda tanziluha. Tauratu ikashushwa na Nabii Musa kwa uongofu, ina uongofu, ina sheria ndani. Haya basi, huwa Musa ibn Imran. Idh qala, aliposema Musa huwa ibn Imran, mtoto Imran, lifatahu, kumwambia kijana wake, la abrahu, kijana yeye anaitwa nani? Yusha ibn Nuni. Yusha ibn Nuni kana yatbauhu, huyu Yusha alikuwa akimfuata Nabii Musa, wa yakhdimuhu, na akimtumikia, wa yaakhudhu minhu alilmu, na akichukua ilmu kwake. Huyu Yusha anasoma kwa Nabii Musa alayhi salam, alayhi salam. Basi Nabii Musa akamwambia huyu, la abrahu, siwachi kuwa, manake la azalu asiru, siwachi kuwa mimi nakwenda, hata ablugha majma al-bahrain, mpaka nifike kwenye makutano ya bahari mbili, yani multaqa bahari Rumi wa bahari Farisa, mpaka bahari Faris, mpaka nifike pahala kwenye makutano ya bahari mbili, bahari ya Rom na bahari ya Faris. Mimma, katika sehemu ambayo yalil mashriqa, inafuatia hapa kuingia katika mashriq, yani katika Afrika Mashariki. Ay almakana, makana aljamia, makana ambayo inakusanya lidhalika, hayo makutano. Au amdhiya hukuba, au mimi ndio naendelea kwenda hukuba, yani dahran tawila, zama ndefu, fi bulughi, katika kufikia hapo pahala, in bauda, ikiwa masafa imekuwa marefu, basi mimi siwachi kwenda mpaka nifike hapo pahala. Tayib, wadhkur, anasema qaddarahu mtunzi huyu nani, mufassir Jalaluddin Mahalli rahimahullah amekadiria hii ila anna idh dharfu lilmahdhuf, hii ni dharfu kwa kitu kilichoondoshwa nayo. Wal maana udhkur ya Muhammadu liqaumika, taja ewe Muhammad kuwatajia watu wako, wakta qauli Musa lifatahu, wakati wa neno lake na Bwana Musa kumwambia kijana wake kwamba hii aliposema la abrahu ila akhir alaya, sawa. Naam. Walmuradu, almaqsudio, udhkur lahum, watajie wao qissatahu, kisa cha Nabii Musa, wama waqa lahu, na yale ambayo yametoka kwake, ma al-Khidri, pamoja na huyo al-Khidri alayhi masalam, juu yao rehma na amani. Al-Khidri jina lake Balia bin Malkan, Sayyid al-Khidri, hii ni lakabu yake hii, jina lake Balia bin Malkan, na kunia yake Abul Abbas, kunia yake Abul Abbas, lakabu yake Al-Khidru. Unaweza kusema Al-Khidru, Al-Khadhiru, Al-Khudr, ili mradi imetajwa kila shakli unaweza kulitaja ile jina. Hii lakabu yake, jina lake Balia bin Malkan. Sheikh Ibrahim Bajuri kataja ndani ya Tuhfatul Muridi, sherehe ya Jawharatut Tauhidi, kataja mle, nafikiri kataja na nahashi yake ya Ghayatul Ikhtisar kwamba mwenye kuhifadhi jina lake bwana huyu na kunia yake na lakabu yake ataingia peponi. Sadiki ukitaka, utaki awacha hapo hapo. Basi hifadhi vitu hivi tutaingia peponi, tuhifadhi hivyo utaingia peponi. Kwa sababu wewe ukawa una itikadi ukahifadhi hivyo, ile kwamba una mambo ya kheri unafanya, basi jiweteke tu hifadhi jina la Sayyidina Al-Khidri na lakabu yake na kunia yake, unayo mambo unafanya kheri, ndio maana ukakubali kuhifadhi. Asiyekubali ana mambo kheri, na yeye ataona kama ni upuzi tu. Na huyu ana dua nyingi za manufaa za kumfutia mtu mambo ya kheri, kumwepusha na shari, ambazo dua zake zinakutazikuta zimo ndani ya Mukhul Ibada. Kuna dua yake nyingine mujarabu ni herizi, ni dua kubwa, ina bismillah kadha, bismillah kadha, bismillah kadha. Nayo ndani ya simu, ukitaka watu utawarushia. Ina faida kubwa, ni herizi kubwa popote unapokwenda nao, kama unayo ndani ya mfuko wako wa pesa, mpaka sema kwa kizungu wallet ile, basi ni hifadhi yako. Pesa zako zile, itakuwa kipochi chako utabarikiwa ukiwa safarini, utabarikiwa na safari yako, ukiweka ndani ya nyumba, ukiwekea watoto, hii ni herizi kubwa.
Sayyidina Al-Khidri. Basi akaendelea kusema kauluhu, aliposema huwa ibnu Imran ay rasul bani Israil, huyu Musa ni rasul wa bani Israil. Min sibti Lawa, anatokana na huyu mjukuu wa Lawa. Sibti ni mjukuu wa mtoto wake wa kike, kama Sayyidina Al-Hasan Hussein, wale ni masibti kwa Mtume sallam, ni wajukuu zake kwa mtoto wake Fatima radhiallahu anhu. Asema huyu huwa rasul, ay rasul huyu Musa bani Israila wa bani Israila min sibti Lawa bin Yaqub, kutokana na wajukuu wa Lawa, huyu tena mtoto wa Yaqub huyu. Wa hadha huwa sahihi, na ndio kauli ilikuwa sahihi, alladhi ajma'at alayhi al-atharu al-sahiha, ambayo imekusanya athari zilizo sahihi. Wala yaqdahu fihi kaunu, wala haiti kombo au aibu huwa yataalamu kwake yeye huyu Nabii Musa, fihi kwake yeye huyu Nabii Musa, kaunu kuwa kwake Nabii Musa, yataalamu min al-Khidr, kwamba yeye anakwenda kujifundisha kwa Hussein al-Khidr. Haiti kombo hiyo. Nabii anakwenda kujifundisha mtu mwingine, alafu ndio atakutia aibu, anasema haiti kombo. Sheikh Ahmad Sawi anasema sababu lianna al-kamila, kwa sababu mtu alikuwa mkamilifu, yakbilu al-kamala, mfahamu, anaelekea kwenye ukamilifu, au yakbalu al-kamala, na ukubali ukamilifu. Sawaun, sawa sawa. Kunna tukisema inna al-Khidra, kwamba Khidri nabiyun ni nabii, au waliyun, au ni wali, sawa sawa. Fastifadatuhu minhu, kutaka faida kwake Nabii Musa kwa Hussein al-Khidri, la taqdahu fi kauni afdala minhu, haitii kombo kwa kwake yeye huyu Nabii Musa kwamba ni bora kuliko Sayyidina al-Khidri, haitii kombo hii. Lianna tilka mazia, kwa sababu hiyo ni mazia, kama kitu fulani kapewa Sayyidina al-Khidri, wa hiya nayo la, au hiyo wa hiya nayo la taqtadhi, haihukumi al-afdalia, kwamba ndio yeye ati bora Sayyidina al-Khidri kwa vile kafatwa na Sayyidina Musa ambaye ni nabii rasula, haipelekei kwamba ni bora kuliko Nabii Musa. Ile kapewa kipaji fulani chake. Yadullu ala dhalika, na inajulisha hivyo kwamba bora yeye Nabii Musa kuliko Sayyidina Khidri kwa sababu yeye ni nabii wa rasula. Inajulisha hivyo anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, maa kauni alaman nasi, pamoja kwa kwake mtume ndio mjuzi wa watu wote, sawa. Amarahu Allahu bil istizadati min alilmi, Mwenyezi Mungu amemwamrisha atake kuzidishiwa katika ilmu. Biqaulihi, kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qul rabbi zidni ilma, sema Mola wangu, Bwana wangu nizidishie mimi ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio alamu nas, mjuzi mno watu, kaambiwa atake azidishiwe ilmu na Mwenyezi Mungu, amuombe Mwenyezi Mungu, rabbi zidni ilma, Mola wangu nizidishie ilmu. Je, mimi nawe tunataka tufanye uradi sasa, tuitumie rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, sababu hakuna kitu kitukufu kama elimu. Khilafan, kinyume, liman zaama, yule aliyedai annahu Musa ibn Maisa, innu yeye ipo hapo ibn Mai, alafu shin mbele hala Maisha shi kitabu hichi bwana chabaki, annahu Musa ibn Maisha, annahu Musa ibn Maisha ibn Yusufa ibn Yaqub. Kuna watu wamedai Musa huyu sio Musa bin Imran, ni huyu, anasema sivyo. Wadaa, na wakadai walikuwa wanasema hivi annahu nabiyun, kwamba alikuwa ni nabii kabla Musa ibn Imran, kabla nabii Musa ibn Imran. Muhtajan alikuwa mwenye kutolea hoja, bi anna Allah, kwa hakika Mwenyezi Mungu baada an anzala ala Musa ibn Imrani at-Taurata, baada kwa Mwenyezi Mungu kuishusha kwa nabii Musa hii Taurati, kumshushia nabii Musa hii Taurati, wakallamahu, na akamsemesha, yani Mwenyezi Mungu amemsemesha nabii Musa bila wasitati, bila kuingia malaika kati, yani Mwenyezi Mungu kasema naye nabii Musa hivi kama aya zinavyojulisha, alipomwambia ma tilka biyaminika ya Musa, akamwambia akasema hiya asaya atawakkau alayhi wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Moja kwa moja hakuna malaika aliingia kati, yeye na Mungu anasemeshana. Ambapo kitu gani kuliani kwako, aseme tu hii ni fimbo.
Lakini akaleta urefu. Kwa sababu gani? Kaona, oh, hapa mimi ndo nasema na Mungu. Hii nafasi hii wacha nijikunjue. Hii ni fimbo yangu naitegemea katika safari yangu. Fimbo hii ndio napukutisha majani kuwalisha wanyama wangu, na katika fimbo hii mimi na haja nayo kwamba mwingine naweza kuwa umefungia kirago chako kwa ile fimbo kaweka nyuma ile fimbo kwa sababu ya kuondosha takataka njiani au kuulia kama katokeza mdudu mbaya. Fimbo inafanya mambo chungu mzima. Akaeleza hivyo. Tayib. Wakallamahu bila wasitati, Mwenyezi Mungu akamsemesha Nabii Musa bin Imran bila kuingia mtu kati, bila kuingia malaika. Wa atahu almu'jizati alazima, akampa miujiza mikubwa. Katika miujiza yake ile fimbo akitupa imegeuka joka kubwa, ikameza vile kamba zile na zile fimbo za wachawi ambazo nazo wao wamejia kufanya kwamba ni nyoka, kumbe ni uongo tu, mtu anadhania kwamba ni nyoka lakini si nyoka. Zikamezwa zote zile mara moja. Wale wachawi wakasema hapana, huu si uchawi, sisi kweli tunafanya mazingombwe, lakini haya si mazingombwe, huu unaonyesha ni ukweli. Ndio watu wakapinduka chini kumsujudia Mwenyezi Mungu kwa sababu tumwamini Mola nani Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Firauni akajajua, naamini kabla sijakupeni idhini. Katika kuamini hakutakiwa idhini, kumkubali Mungu hapatakiwi idhini. Hata mtu akitaka kusilimu, wazee wangu hatoridhika, au na bosi wangu akazi akinisikia nimesilimu, au kuna kiongozi wangu mimi, hakuna idhini katika kusilimu. Wewe na Mungu wako umekubali, ingia ndani ya dini ya Kiislamu basi, kama hawa wachawi hao. Asi amempa miujiza mikubwa pia. Katika miujiza yake pia mkono wake ule akiutia humu kwenye jebi humu, akiutoa unawaka, unamulika muliko tena bila madhara, si kwamba mkono umefanya mbalanga unamulika. Hiyo ndio switch yake akitia ndani, akitaka kuzima anarudisha humo ndani tena, mkono umezimika. Unafahamu eh? Yote miujiza. Mimi na yeye utatia humo, wewe utazamisha kutoka mkono wako, pengine utoke na majasho. Hakuna kitu. Maana kuna watu wanasema itakuwa kama ule Namrudi, anamwambia Nabii Musa, Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim anambia Mola wangu anahuisha anafisha, anambia pia anahuisha anafisha. Wewe mimi. Kachukua watu wawili, mmoja akamuua, mmoja akambakisha. Anasema huyu shamuua, huyu mbakisha. Akamwambia uzuri. Ah, basi Mwenyezi Mungu anajua mashariki kulipeleka magharibi. Wewe toka magharibi ulete huku mashariki. Akadua. Mdahalo ukamalizika hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amempa miujiza mingi. Na katika miujiza pia fimbo yake ilipiga baharini. Bahari ikapasuka, ikatoka njia saba. Wote wakapita katika Banu Israeli matumbo yale. Kila tumbo likapita pale. Sija wakagongana, nyinyi msipite huku, tupite sisi pekee yetu. Kila kabila likapita kwenye njia yake, yale matumbo yale ya Banu Israeli. Mwenyezi Mungu akawavusha. Kwa nini? Miujiza bakora yake. Na bakora yake ilikuwa na mambo mengi. Pia Mwenyezi Mungu alimtolea muonyesha miujiza kumwonyesha Firauni, wakatolewa vyura, panzi, damu. Kila ndani ya nyumba ya mtu kuna vyura vimejaa. Akimimina sufuria hii anapika ndani, vyura wamo ndani. Akimimina vyura viko vile vile tena, akitia maji mengine. Damu, kila chombo mna damu. Yote ni miujiza ya Mungu ili kumuonesha Firauni akome na vitu vyake, lakini alikuwa hasikii. Vyura, panzi, damu, alimpa miujiza mingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema wa atal mu'jizati al-azima al-bahira, tena yenye kushinda. Basi baidun, basi imekalia mbali an yastafida min mutlaqi nabii wali, kwamba yeye atake faida kwa mtu ambaye nabii au wali. Hii hawa wanaosema kwamba huyu sio Musa bin Imran, Musa bin Imran huyu, kwamba itakuwa ni aibu kwake kutaka kwa mtu nabii au wali. Anasema hadha alqawlu khilafu sahihi, hii kauli kinyume na kauli kwa sahihi. Kauli sahihi sio huyu Musa ambaye alitajwa hapa mwingine huyu Musa bin Maisha bin Yusuf, bali ni Musa bin Imran. Ndio maneno yote haya. Alafu akasema qawluhu Yusha ibn Nuni, anasema huwa ibnu Ifraim. Hamza hiyo
Kuna huku kuna se se
eh? Te he, yani huwa ibnu Ifratim, sio he, Ifrahim
se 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 nukta tatu.
T F.
se Nukta tatu sio? Kwangu bwana hii nuskha hii chapa kama vino wake vipakika pakika. Huwa ibnu Ifrasim kwa sasa ibn Yusuf. Huyu Yusha huyu ni mtoto wa Ifrasim bin Yusuf, na huyu Ifrasim ni mtoto wa Yusuf. Arsalahu Allahu baada Musa. Huyu Yusha huyu baadaye Mwenyezi Mungu akamfanya kuwa ni nabii baada ya kuondoka na Nabii Musa. Huyu Yusha Mwenyezi Mungu alimjalia kwamba ni nabii. Faqatala aljabbarina, akapigana vita na majabari wale watawala waliokuwa majeuri. Waruddat lahu shams, na kwake limerudishwa jua wakati wanapigana vita, mfano jua likarudishwa nyuma ili apate kupambana na maadui. Wataqaddamat qissatuhu fi surati al-Maida, kisa chake kimetangulia katika suratul Maida. Tutakuja kukutana nacho kama tuko hai au mtu akipita mwenyewe ataona. Qawluhu nam yatba'uhu, anasema hadha bayanu wajhi idafati ila Musa, hii ndiyo kubainisha waji ya kutegemezwa kwake kusema yatba'uhu ila Musa. Wa kana ibn ukhtihi, huyu Yusha pia alikuwa ni mtoto wa ukhti yake Nabii Musa. Nabii Musa alikuwa na ukhti yake ndio yake wa kike, mtoto wake ndio huyu Yusha. Sawa eh? Waqila kana abdan lahu, wengine nasema hapana, huyu alikuwa ni mtumwa wake. Wa huwa ba'idun, kauli hii imekalia mbali, lianna sharta an-nabii al-hurriya, sharti ya nabii awe muungwana, na huyu tumesema alikuwa nabii baada ya kuondoka Nabii Musa. Haiwezekani nabii kwamba alikuwa mtumwa kisha akaja kuwa nabii. Wale watu wake watamkejeli, walikuwa mtumwa leo umekuwa nabii wewe. Hata alikuwa mtu kazaliwa kwa sawa sawa na mkejeli. Wachina mbali kama alikuwa mtumwa alafu aseme nabii, watamkejeli. Hakuwa mtumwa. Asema hii bwana imekalia mbali kauli. Aliposema la abrahu hiya min akhawati kana, hii la abrahu ni katika ndugu zake kana, katika mlango unahu mlango babu kana wa akhawatiha, wa akhawat, babu kana mlango kana wa akhawatiha, na ndugu zake. Sasa ndugu zake ndio hii la abrahu, ndio hii la abrahu. Sasa hiya min akhawati kana ismuha mustatirun, jina lake limejificha wujuban, manake ni mimi. La abrahu manake takdiru ana wa khabaru, khabari yake mahdhufi, imeondoshwa pia. Faqaddarahu almufassiru mufassiru Jalaluddin Mahalli rahimahullah akakadiria biqauli asiru, ndio la abrahu manake la azalu asiru, ndio habari yake. Siwachi kuwa mimi nakwenda, ay sairan, biqauli asiru ay la abrahu sairan, siwachi kuwa mwenye kwenda. Naam. Qawluhu multaqa bahri rumi ila akhiri, ay wa multaqahuma inda al-bahri al-muhit, mkutano katika bahari al-muhit hiyo. Yuko kizungu bahari al-muhit ndio ipi? Tutaenda kusoma tena na mitandao. Bahari al-muhit ni ipi? Ni Pacific, Atlantic. Haya. Anasema mimma yali al-mashriq, qawluhu mimma yali al-mashriq ay wa dhalika bi Afriqiya, hapo kwenye mashariki yenyewe ya Afrika. Hiyo mashariki hiyo sio mashariki ya kati. Huko ulikuwa kama Palestina wapi na huko Israeli ni huku mashariki ya Afrika. Naam. Wasema qawluhu daran tawilan, waqila, pamesemwa alhuquba 80 sana au amdhi ya hukuba, anasema daran tawilan, zama zilikuwa ndefu, fi bulughi, katika kufika hapo kwenye Majma al-Bahraini. In bauda, ikiwa zama ndefu, basi mimi nakubali kutembea, siwachi kwenda, siwachi kuwa mwenye kwenda. Waqila alhuqubu 80 sana, alhuqubu yake miaka 80, basi mimi siwachi kwenda hata kama ni miaka 80, mimi nitakwenda mpaka nifike kwenye hiyo Majma al-Bahraini. Waqila, na qila nyingine sanatun wahida, ni mwaka mmoja. Bilughati Quraish, kwa lugha ya Makureshi. Makureshi wakisema hukuba kusudi ni mwaka mmoja. Siwachi kwenda mimi hata kama ni mwaka mmoja mpaka nifike kwenye hiyo Majma al-Bahrain. Ndio maana makusudi yake Nabii Musa alayhi salam. Waqila 70, wengine wanasema miaka 70. Wayujmau ala ahqabi ka'unuqin wa anaqin. Hii hukuba pia inakusanywa kwa jamu kama ahqabi, kama unuqin wa anaqin. Qawlu in bauda ain lam udrikahu, ikiwa sijapata hapo baada, basi nitakwenda tu.
Wal maana, na maana, la budda min sairi, hapana budi katika kwenda kwangu, ila an ablugha majma' al-bahrain, fika pala majma' al-bahrain, au asiru zamanan, au mimi nitakwenda zama, au asira zaman, au nitakwenda zama tawila, zilizokuwa ndefu, hata ai asa min al-usul, mpaka nikate tamaa kama mimi huko pala sasa sifiki, safari ishakuwa ndefu mno na hapana, nimeshindwa. Kakubali Nabii Musa hiyo hali hiyo, anafuata ilmu kumfuata mtu huko alipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, na hiyo baina qawluhu baina al-bahrain ashara bidhalika, ameashiria hilo ila anna baina ni dharf, hii baina hii ni dharf, wa huwa al-mawdhi, pahala ni pahala, ni pahala alladhi ambapo wuida Musa, amepewa ahadi Musa an yajitamia fihi bilkhidri, kukusanyika, yani kukutana Musa pale hapo ndani pale hapo akutane na nani? Na Sayyidina al-Khidri alayhi salam. Tayib, falamma balagha majma' bainihima, zama walipofika Sayyidina Musa na Sayyidina Yusha ibn Nun alayhi salam, majma' bainihima, mkusanyiko wa baina hizo bahari mbili majma' bainihima, mkusanyiko wa baina hizo bahari mbili, bahari Rum na bahari ya Faris. Nasiya hutahuma, wote wawili, nasiya, wote wawili wamesahau hutahuma, yule samaki wao tuko amesahau yule samaki wao. Naam. Akasahau samaki wao. Fattakhadha sabila, yule samaki yule akafanya njia yake. Fattakhadha sabila, akafanya njia yake fil bahri, katika bahari. Saraba mithlu sarbi, na hiyo sarbi nini? Wa huwa shiq at-tawil, ni pasuko uliokuwa mrefu, la nafadha lahu, usiokuwa tena na tundu, haina tundu ya kupitia mle mpasuko alipoingia na bahari, kama utaposikia kisa vizuri. Wadhalika, na hivyo na hilo, anna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, amsaka anil huti, Mwenyezi Mungu alizuia kutokana na ule samaki yule. Amezuia nini Mwenyezi Mungu? Jari al mai, maji kutembea. Mwenyezi Mungu alizuia maji kutembea. Yule samaki katoka ndani ya kikapu, karuka majini pale alipofika. Na ndio aliambiwa na Bwana Musa, mchukue huyu samaki. Na samaki inasemekana alikuwa ni mashui, kachomwa. Hayupo hai kabisa. Ili kuhakikisha huyu si hai, kachomwa mashwi. Akatiwa ndani ya kikapu. Ambapo hapo utakapokuwa na kuagiza uende, ukifika alama ya kumpata huyo mja wetu, huyu samaki atatoka ndani ya kikapu, atatumbukia, ataingia ndani ya maji. Sasa wamefika pale. Baada ya kuwa kafika hapo, kama utavyosikia, katabanika. Wakafika pale wakapumzika. Kumbe ndo hapo wamepumzika, yule samaki katoka. Huyu Yusha kasahau kumkumbusha Nabii Musa, eh bwana, huyu samaki katoka ndani kikapu. Wakatoka pale kulala pale, wakatoka siku ya pili, wakaenda wakavuka ile sehemu la kusudia. Mbele kufika huko tena ndio akaleta habari kama tutakavyosikia inshallah taala. Basi anasema wadhalika anna Allah amsaka anil huti jadal ma, Mwenyezi Mungu alizuia kumzuilia yule samaki yule kupita maji. Fanjabanu, yale maji yale yakajitenga na yule samaki. Yule samaki katoka na kikapu, bap, kaingia ndani ya maji, maji yamejitenga, samaki akakaa juu kama hewani hivi. Ndio anasema fanjaba, fanjabanu, ile sehemu inaingia kwenye maji, maji yakajitenga. Fabakia kalquwa au kawa, ikabaki kama kishubaka, kama kishubaka, kishubaka kama hili dirisha hili, kwa kwenye milango kuna wazi juu, ndio kishubaka kama dirishani kuna vitu wazi kule, watu wengine weka vitu vyao kama kile pale kishubaka cha mlango, ikafanya kama kishubaka. Lam yaltaim, kishubaka kile hakijashikana na maji kabisa, kimekaa peke yake ndani ya maji, samaki katumbukia. Lakini baada ya kuingia, Mwenyezi Mungu akajalia muujiza huo sasa, pap, akatulia yule samaki. Na Akaendelea kusema wajamada ma tahtahu, ile sehemu iliyo chini ya maji yale ikajiganda, yale maji yakaganda kama barafu, ikatulia yale maji kama barafu yameganda. Kajalia hivyo Mwenyezi Mungu tahtahu, anasema wajamada ma tahtahu minhu, ikaganda ile sehemu iliyo chini ya ile samaki, na huku hajashikana na maji ya huku wala huku, na lau atagusa maji sehemu yote yataganda vile vile. Yote nini? Kwamba Musa kishapita pale pale. Sasa tajuaje? Huko mbele alipogutuka yule akamgutua yule mwenzake yule Yusha, amwambia bwana, hapo pahala huyu baada ya kulalamika kapata tabu na safari, lete chakula chetu tule. Ambia mbona mimi nakumbuka kwamba samaki katoka huku nyuma pale tulipokwenda kupumzika. Akamwambia basi hapo ndio kwa tunapataka sisi, kama kisa kinapokuja mbele, mfahamu eh? Sasa sema fatakhadha sabilahu, yule samaki yule akafanya alhutu, fatakhadha alhutu, yule samaki fatakhadha alhutu, akafanya huyu hutu samaki sabilahu, njia yake, fil bahri, katika bahari, ay ja'alahu, akajalia bija'alillah, yani Mwenyezi Mungu ndio kajalia hivyo, sio yule samaki amefanya yeye kwamba akafanya, Mwenyezi Mungu ndio kajalia yule samaki atoke ndani hapo aingie ndani ya bahari, ndani ya maji. Saraba ay mithli sarab, mfano kama hiyo sarab, wa huwa shiq, kafasiri wa sarab ni kitu gani? Wa huwa shiq, ni mpasuko atawil uliokuwa mrefu, la nafadha lahu, usiokuwa na tundu sehemu ya kupitia, ni hapo hapo tu basi pamepasuka na maji, yule samaki kaingia akatulia pale, na maji yote sehemu yamekaa upande, na yale maji yalikuwa chini yake kajalia Mwenyezi Mungu kama kishubaka maji, kaingia yule samaki pale, kakaa kama ndani ya kishubaka, chini yake yale maji yameganda, huku hajagusa wala huku hajagusa, hayumo ndani ya maji, yeye kama yuko hewani, ili wale wakirudi wamuone yule samaki. Fanjaba, anasema saraba, naam, huwa shiqu tawil la nafadha lahu, wadhalika anna Allah ta'ala, na hilo kwamba hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amsaka anil huti, amezuia kutokana na yule samaki Mwenyezi Mungu jari almai, kupita maji, maji kuenda kwenda huko, kazuia Mwenyezi Mungu. Fanjaba anhu, akajitenga yeye yule samaki na yale maji, fabakia, akabaki kule sehemu alikuwa kalkuwa, kama kishubaka, kama kishubaka, lam yaltaim, akijashikamana na sehemu yote ya maji, wajamada, na ikawa imeganda ma sehemu ambayo tahtahu, iko chini yake yule samaki, minhu, kutokana na yale maji. Tayib, wadhalik ay sababu dhalika, huku ndani ya sherehe huma, naam, niingie ndani ya hashia humo. Anasema qaulu nasiya Yusha hamlahu, huyu Yusha huyu alisahau kumchukua. Kwanza juu kasema qaulu nasiya hutahuma, kila pamesemwa kana mashwiyan, huyu samaki huyu alikuwa mashwia, kachomwa, mashwi maki kachomwa kama mishkaki vile. Wakila kana mumallahan, wengine nasema hakuchomwa bali katengenezwa kapakwa chumvi, kama ile samaki kukausha, kapakwa chumvi. Wakad akala minhu zamanan tawila, wamemla huyu samaki zama ndefu katika safari yao. Huyu samaki ikabidi wanamnyofua nyofua wanamla, na samaki mkubwa. Kabla an yudrika as-sakhra, kabla kufika kwenye ile sehemu ya jiwe walioshuka hapo, wakapumzika, wamemdokoa dokoa njiani wakawa wanamla. Ajabu, na kaamba huyu samaki atakuja kuwa haya ataingia na maji, na wao na mshiko na njaa, nafikiri wakaanza kumla. Qila hiyo umesema qauluhu nasiya Yusha hamlahu, kwamba huyu Yusha amemsahau kumchukua huyu. Falamma balagha maja bahrain nasiya hutahuma, huyu wakamsahau samaki, nasiya Yusha hamlahu, huyu Yusha alisahau kumchukua inda rahili, wakati wa kuondoka. Wa nasiya Musa tadhkirahu, na Musa yeye kasahau vipi kumkumbusha Musa, eh bwana, huyu samaki tazame uzuri, tunapahala huyu atakuja kutoka ataingia ndani ya maji, hapo ndio pahala sisi tunahaja napo. Kasahau kumkumbusha, ndio fatakhadha sabilahu fil bahri saraba. Asomu ndani hashia anasema qawluhu nasiya Yusha wa hamlahu hadha yaqtadi, hii inahukumia Annahu kana mawjudan ala albarri hina nasiyahu Yusha. Huyu samaki huyu alikuwa bado yuko bara, hajaingia majini wakati alipomsahau Yusha. Walakin almawjudu fi alqissa, kilichopatikana katika kisa, anna Musa, hakika Musa wa Yusha, na huyu Yusha alayhi salam, lamma wasala sakhra, walipofika kwenye ile jiwe, allati indaha ainu alhaya, hapo kuna hiyo aini chemchemu hiyo ya haya, nama walilala watu wawili hawa. Thumma staiqadha Yusha, akainuka akazindukana huyu Yusha, watawadha, akatawadha min tilka alaini, katika ile chemchemu alaini alhayat, chemchemu ya hayat inaitwa chemchemu ya hayat, yani ainu alhayat. Fattadaha almau alayhi, yale maji yakafunguka yakawa wazi. Faasha, kwa ule samaki maji, fattadaha almau alayhi, yale maji yakafunguka kufungukia ule samaki ule, umefahamu eh? Faasha, ule samaki akapata uhai akaishi. Tuko wawasaba fil mai, kisha akachupa kuingia ndani ya maji. Fahadha yaktadhi, anasema hii inapelekea au inahukumia annahu nasiya ikhbara Musa, alisahau baada ya kituko hichi, yeye kaona kisha akasahau kumwambia Nabii Musa, bwana huyu samaki humu kapata uhai kisha akatoka katumbukia ndani hii chemchemu hapo, na inaonyesha ile aini pengine inapeleka kwenye hiyo bahari. Hapa ametaja chemchemu ainul haya. Basi anasema yaktadhi annahu fahadha yaktadhi annahu nasi ikhbara Musa, na hii inapelekea kwamba amesahau huyu Yusha kumpa habari Musa bima raa, kwa kile alichokiona. Lakini falmunasab au falmunasib, lenye kunasibiana lilmufassir, kwa huyu mfasiri Jalaluddin Mahalli asema hivi, an yakula, ni kusema hivi, nasiya Yusha an yukhbira Musa, amesahau huyu Yusha kumpa habari Musa bima shahadahu, kile alichokiona, min al-amri al-ajib, na ile jambo la ajabu, samaki kapata uhai kisha katumbukia ndani ya maji, kasahau kumwambia. Lakini sio hii aliyoitumia yeye Jalaluddin Mahalli kwamba nasiya Yusha amlahu inda rahili wa nasiya Musa tadhkirahu. Anasema Sheikh Ahmad Sawi iliyokuwa munasab asema hivi, nasiya Yusha an yukhbira Musa bima shahadahu min al-amri al-ajib, ilikuwa afasiri hivi. Alafu anasema in qulta inna sha'na al-amri al-ajib adamu nisyani, katika jambo lilokuwa jambo shani ya amri, maana jambo kubwa ya jambo ambalo ajibu lilokuwa la ajabu, adamu nisyani, mtu kosekana kusahau. Kama hivyo kitu kilichotokea hapo, yeye Yusha alipomuona samaki kapata hai kisha kaingia majini, inatakiwa sisahau. Vipi kasahau? Mfahamu eh? Anasema ujiba kamejibu hivi bi annahu udhisha, lilipotokea ile tukio yeye kadua, kaona maajabu makubwa, na kama tulivyosikia ilikuwa kweli wamemnyafua nyafua njiani kuanza kumla, alafu samaki kapata uhai akatumbukia maji kazubaa, akaona haya mambo makubwa, ndio akasahau kumwambia Nabii Musa alayhi salam. Hiyo ndio habari imejibiwa hivyo eh, bi annahu udhisha kamba yeye amedua min adhimi, kutokana na ukubwa ma raa, kwa yale aliyoyaona, min qudrati llahi, kutokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu, wa adhamatihi, na adhama yake Mwenyezi Mungu, utukufu wake, ukubwa wake, lilhikma, kwa hikma allati, ambayo hikma hiyo tarattabat ala dhalika, imetungamana na kwa hali kama hiyo tulioelezwa. Falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Aya hiyo tutakuja kuondokea darasa ijayo inshallah taala. Hiyo falamma jawaza, walipopituka pale pahala ambapo walipoambiwa wao ndio watakutana Nabii Musa atakutana na Sayyidina Khidr, wameshapita pale. Sasa safari mtu ushawapita sehemu ambayo una haja nayo, kama unatiwa kitu ndio moyo wako na mimi sasa ni hoi ni taabani. Wakaja pale wakaegesha, sasa hapa bora tutue tupumzike, akaagiza chakula. Ndio aya inakuja mbele, falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Tutakuja kuondokea hii inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.